Akaendelea kulea, akasoma, akaendelea kulea, akakaa. Ndugu zangu, alipofikisha miaka 40 akaanza kujitambua ya kwamba pamoja na raha zote hizi, pamoja na kukaa kwenye maisha haya, lakini mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Akaanza kuona mateso ya ndugu zake, akasema hawa wanateseka ni ndugu zangu, hawa wanaoteseka hawa ni ndugu zangu. Akatoka kwenda kuangaliwa, ana miaka 40. Siku moja anapopita akamkuta Misri mmoja anapigana na Mwebrania mmoja, akamsaidia ndugu yake Mwebrania, akampiga yule Misri akamfukia chini. Siku ya pili yake akatoka tena, akakuta tena Waebrania wawili wanagombana, ndugu zangu. Akaenda kwa akasema, kwa nini mnagombana? Kwa nini mnadhulumia? Ninyi ni ndugu. Mmoja wao akasema, aha, nani wewe amekuweka kuwa mwamuzi wetu? Nani wewe amekuweka kuwa mkuu wetu? Je, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Ndipo Musa akasema, kumbe dhambi yangu inajulikana. Akakimbia. Lakini Mungu ulikuwa ni mpango wake kwa atokee kwenye jengo la Farao aende kaokoe ndugu zake. Lakini alipoona kwamba mpango umetibuliwa, Mungu akasema nitakupatia njia ndefu ya kuandaa. Akamruhusu kwenda kule, kwenda Midian, kwenda kuwa mchunga wa kundi la mtu mmoja Yethro, ambaye baadaye akawa mkwe wake. Akakaa huko tena miaka mingine tena 40. Miaka mingine tena 40. Sasa amekaa miaka 40 kwenye jumba la Farao. Amekaa kule jangwani akiwa mchungaji tena miaka 40. Jumla ana miaka mingapi jamani? Miaka 80. Ndipo Mungu anamtokea katika sura hii tuliyosoma, anapochunga kondoo wa mkwe wake, baba mkwe wake Yethro. Mungu anamuona sema, huu ni wakati sahihi zaidi wa kumchukua sasa Musa akawaokoe watoto wangu kule. Kilio changu, kilio chao kimenifikia, mateso yao sasa yatosha. Na mtuma huyu Musa aende kule Misri akakomboe watoto wangu. Ndipo Mungu anajifunua kupitia kule kijiti kile. Na Musa anasema kwamba kijiti hiki mbona kiteketei? Hebu ngoja nijisogeze nikaangalie vizuri, nione sababu ya kutoteketea kwake. Ndipo anaposikia sauti hii kutoka kwa Mungu mwenyewe, asema Musa, Musa, asema mimi hapa. Asema usisogelee bahari hapa, maana nchi hii unayoikanyaga mahali hapa ni patakatifu. Vua viatu vyako. Bwana asifiwe kanisa. Anamwambia mahali hapa unapokanyaga ni patakatifu, vua viatu vyako. Ndugu zangu, watumishi wa Mungu, mnakwenda kubarikiwa, mnakwenda kuingia kwenye daraja la uchungaji. Huduma hii ni takatifu sana. Vua viatu vyote vya dhambi, vua viatu vyote vya dhambi, vua viatu vyote vya dhambi, vua viatu vyote vya dhambi. Na kuna viatu vingi ndugu zangu vilivyokaa kwenye mioyo ya wanadamu. Kuna viatu vingi mno. Na kwenda kutoa mifano miwili. Ndugu zangu, ameongea mtumishi mmoja pale, ndugu yangu kutoka pale Iringa. Wengine unadhani kubarikiwa kwa mchungaji ni kupata cheo. Hakuna cheo kwenye utumishi huu. Sisi ni watumwa wa Kristo, wala sio watawala. Hakuna cheo ndani ya kanisa ndugu zangu. Hakuna cheo chochote, ni utumishi. Uwe askofu, wewe ni mtumwa wa Kristo. Uwe mchungaji, wewe ni mtumwa wa Kristo. Uwe kiongozi wa misheni, wewe ni mtumwa wa Kristo. Uwe mzee wa kanisa, wewe ni mtumwa wa Kristo. Uwe mama mchungaji, wewe ni mtumwa wa Kristo. Sisi ni watumishi, sio watawala. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna utawala katika huduma hii. Vua kiatu cha kupenda vyeo. Vua kiatu cha kupenda utawala. Amesema jamani, anasema wengine wasema nikibarikiwa nitapata fedha nyingi zaidi. Na ndugu zangu, kama vile nyumba zetu ziko tofauti pia katika mitaa humu tunamoishi pia. Angalia Mungu anavyokuita, angalia wito wako. Ukisema kwamba unabarikiwa mchungaji upate fedha, utaua kabisa huduma yako. Maana kanisani hakuna fedha. Kanisani ndugu zangu kuna watoto wa Mungu wanaowekwa, ambao wamewekwa mbele yako, watamani wamuone Yesu. Hakuna fedha, Bali kuna watoto wa Mungu ambao wanahitaji maombi yako. Hakuna fedha, bali kuna watoto wa Mungu ambao wako mbele yako, wana magonjwa, wana mapepo, wanahitaji maombezi. Umuombe Mungu apate kuwafungua. Hakuna fedha, watumishi. Bwana apewe sifa. Hakuna fedha, hakuna fedha. Sikatai, Mungu anaweza kukubariki akakupa fedha, lakini angalia zaidi huduma yako. Angalia zaidi huduma ambayo Mungu amekuitia. Angalia zaidi. Hiyo ndio angalia. Ile tamaa ya utajiri ni kiatu, vua, maana huduma hii ni takatifu sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi watumishi wengi wamepinda. Siku hizi watumishi wengi hawaaminiki. Siku hizi watumishi wengi huwezi ukawatofautisha na watu wa duniani. Kwenye kanisa moja nilishangaa nikapata habari hii. Mchungaji mmoja ambaye alikuwa na hudumu kwenye ibada hiyo amekaa pale, na siku hizi wengine na simu zetu kwenye ibada, amekaa hapo kwenye madhabahu, kwenye